Wafugaji katika kaunti ya Pokot Magharibi wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa. Hii ni baada ya mfugo wao kuuawa kwa kupigwa risasi na wanaoshukiwa kuwa maafisa wa usalama.
Na Collins Shitiabayi amezuru eneo la Masol, mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na Turkana, na hii hapa taarifa yake.
Ni safari ya kilomita 5 hivi kutoka barabara kuu ya Kitale kuelekea Lodwar, na hapa tunaelekezwa na wenyeji kupitia vichaka ili kufika katika eneo la tukio. Kinachotukaribisha hapa ni uvundo wa mizoga ya zaidi ya mifugo 100, baadhi ya wafugaji wakijaribu kuokoa mifugo waliosalia, lakini wanaonekana kulemewa na majeraha ya risasi. Wanasema maafisa wa usalama waliokuwa wakishika doria walifika katika mlima huu, waliwamiminia risasi mifugo walipokuwa wanarejea kutoka malishoni eneo la Kadongoi kuelekea Masol, kaunti ya Pokot Magharibi.
Serikali.
Sasa penye walifika tu hapa ndio watu hao maskari wakashuka na wakakuja kushoot ng'ombe kwa hapa, hata hao jamaa waelewi nini ndio ilifanyika, ndio wakakuja hivyo.
Sisi tumepata hasara kabisa kwa sababu hii ng'ombe ni shamba yetu.
Zilitoka malisho, zilikuwa narudi nyumbani, na ilikuwa ni asubuhi. Hiyo nilikuwa asubuhi saa 6.
Wanaitaka mamlaka ya kutathmini utendakazi wa maafisa wa polisi ya IPOA kuchunguza uhalifu huo na kuwashtaki wahusika.
Unaona sasa mpaka hapo sijui makosa yetu tuna makosa sijui hatujui hata makosa ya ng'ombe ni nini. Unaona hata kama watu wanapikana, si watu wangepikana tu na watu, lakini hata sijui ng'ombe imetokana wapi sasa na hiyo. Na kuna siku watu wamekosea serikali huku.
Ng'ombe, na labda umepiga ng'ombe ya mtu ambaye hana hatia, alikuwa anachunga ng'ombe yake. Katika enzi ya sasa, collective punishment haiko katika dunia hii.
Nao viongozi wakikashifu kitendo hicho, wakisema eneo hili limekuwa na hali ya utulivu na wanahofia kwamba huenda kitendo hicho kikazua uhasama.
Wameuawa na askari wetu, tunalaani sana na tunashutumu sana kitendo hicho, kwa sababu tumesema kama viongozi, hiyo si njia ya kusuluhisha mambo ya amani.
Nataka niseme kwamba leo ni siku ya huzuni kubwa, kwa sababu hatujawahi kuona wakati mwingine tangu tukue wakati ambapo serikali imetumia bunduki kuua ng'ombe ya watu bila hatia yoyote.
And we lost to government by the government that is supposed to protect its own people and their property to killing those animals. The Pokots have suffered close to between 10 and 20 million loss hapo sahi.
Hata hivyo, kamanda wa polisi eneo la Turkana Kusini William Adenyo amesema maafisa wa usalama hawana ufahamu wa tukio hilo, ingawa ameahidi kufanya uchunguzi. Wenyewe wanasema kwamba wamepata hasara ya zaidi ya shilingi milioni 3 baada ya tukio hili, huku wakiitaka serikali kuwaleta katika mkono wa sheria wahusika wa tukio hili. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen.